Tunakuletea mambo mzito. This is just the beginning. Na kama kawaida today from wherever you're watching us from, tuambie unatusikiza kutoka wapi. Where are you getting us from? Where are you watching us live from? Tell us if you're in the northern region of Kenya, if you're in the eastern, western region of Kenya, or in the central part of Kenya. Tuambie unatusikiza kutoka wapi. Hapa Nairobi tunasema thank you.
The amazing host Afiji, and today we have a guest with us.
My name is Mike November, aka the 13th King, aka Mr. Ye. So, mi ndio mfalme wa 13. Niite jemedari, kimistari, juvas nikipiga outro, ni chorus na ngoja. Juu hii ndio sign.
Where?
Woo!
Why the 13th king?
Because I'm the 13th kid in a family of 13 kids.
13th.
Wow.
Waliza.
Wow.
Walikula.
Shout out to the mother.
Walikula. Shout out the father. Mama alikuwa na receive.
Mama alikuwa receiver bana.
Yeah, the father was working bana.
Alifanya kazi ya hakuna.
Cha mchezo.
Hey.
Madangu Teresia alikuwa mtu sana.
Nani?
Madangu Teresia anaitwa Teresia.
Alikuwa.
Alikuwa mtu. Kupatiana watoto 13 si rahisi.
Hey. Hey.
Big up.
Shout out to him.
Big up. Big up, big up, big up. Karibu sana. This is Relate, ladies and gentlemen. Na kama kawaida, we are here with the wamesema
Mike November the 13th king.
13th. Hiyo 13 nataka ni, you know 13 is not a very lucky number.
Hey. Hiyo nimeimark.
I know.
Hey.
It's not a very lucky number. Huyu ni mtu lazima kwa amepitia.
Hey.
And that is what we are here to know, ladies and gentlemen.
I know.
Kumbuka Mark November ako hapa ndani na sisi kutuambia 1 or 2 with the very best of time kama sasa. On our topic of the day, tutakuwa tunazungumzia mambo na ambayo yanatuhusu sisi, everything that we know we have here and every single day. This is Relate 360. I'm just trying to remind you, keep on commenting. Tell us, what do you think we should talk about next time? Lakini before you tell us that, have you ever been rejected? Ushaikataliwa? Mimi nataka niongee na ushaiachwa ama ushaikataliwa? Yaani mtu akakuona, let me give you an example. Ushaiongea na mtu, ulichukua namba, uliomba sister yako namba, mkaanza kuongea, mkaongea, mkaongea, mkaamua mkutane, hapo ndo uliharibu. Ndio after kukutana hivi ukaachwa, ukaambiwa, oh, this cannot work. Ladies and gentlemen, I do not know kama ushaipatikana hapo ukakataliwa ama umerusha vibe ukapeana masentensi miadarati zote alafu ukaambia iwezi. Inauma. Inauma, lakini inabidi tuzoee. Anyway, ladies and gentlemen, today we'll be talking about rejection. Have you ever been rejected?
Rejection.
And in the face of rejection, what did you do? How did you feel? And how did you get over rejection? Unajua kuna watu wa kureject unaanza kufikiria venye you're worse. Yani ushaikaa chini, ladies and gentlemen, pale alafu umeona crush wako. Shetani kingine kikakwambia enda usalimie crush wako umwambie venye unampenda. Shetani, juu hufai kusema. Shetani kikakutuma ukaenda, ukaenda, ukavuna, ukaamua ukafika kwa crush pale. Ukamwambia venye roho yako imekuwa ikikudanganya in the past time.
Kwanza.
Maana kashachoka na hizo story.
Kwanza crush hafai kupendwa. Unajua hivyo? Crush hafai kupendwa. Kuna as in crush unafaa kukua tu na hiyo tamaa na yeye, like
Nafaa tu kumwangalia na mbali.
Ni tukutamani tu.
unaweza enda kumsalimia usikie amekujibu ambari, like
Oi, yes.
crush hafai kupendwa.
Kiambari.
Ambari. Na wewe ulikuwa una expect pale bro.
Amu umemwangalia alafu akwambie unasema nini?
Crush ishie hapo.
Crush hapendwi. Mimi niko na crush wengi lakini crush hapendwi.
Una maintain hapo tu.
Kuna crush wangu mmoja niliwahi mkaribia. Hakuna kitu mbaya kaa kung'oa at the wrong time. Mtu amsee timing yani. Hiyo kitu mtu amsee timing mbaya sana. So crush wangu, mi nilienda nikamkaribia nikasema acha mi pia mi nisikie vibe ya crush yangu, lakini bro zile answers zilikuwa na baada pale. Haiwezi tu, nimekwambia crush hafai kupendwa.
Wachana nayo, wachana nayo kabisa.
Sitasema hiyo experience. Lakini kukataliwa, hii rejection.
Shai rejectiwa.
Ha?
Have you ever been rejected, like mtu ashaisema tu hakutaki manze?
Swali ni ngumu lakini unajua nikisema nimewahi kuwa rejected nitakaa sina worth.
Na nikisema ni sijai kuwa rejected, Nakaa mimi ni msee wa kila
Nataka unadanganya.
Kwa hivyo before uende mbali, juu lazima tujue worth yako.
mtu
What do you do? What do you do, Mark November? Tuambie tu, what do you do? Tuanzie hapo.
Kwanza, first of all,
Nataka tukupe worth kabla useme umeshachaliwa, ajue walikataliwa na wapi.
Mi naona Mike November kila mahali.
Mark November.
Mpaka kwa wote.
Ona saa. By the way, nataka nikuulize maswali zenye I want you to answer pole pole tu, acha tuanze.
Amebrand everything. Mpaka viatu.
What do you do?
I'm a designer. First of all, I'm a musician.
Oh.
I'm an artist, a singer, songer, performer.
Singer, songer, performer.
Eh?
You are a singer, songer, performer.
Umesema singer songa.
Nimekwambia crush hafai ku. Ila pressure mnanipea hapa yo.
Singer, songer, performer.
Ati songa.
We.
Hiyo kizungu nimetoa wapi sasa?
Hata tunashangaa umetoa wapi.
I'm a singer, performer, songwriter.
Yeah.
Oh, no, that is so guy. Okay, mimi ni singer, performer, songwriter. I'm a musician. I'm a designer. I have a cloth line. It's called Emenwear. That's what I'm wearing. Ndio iko hapa.
Okay, nice, nice.
I'm a DOP, I'm a creative director, I'm a choreographer, I'm a script writer.
We.
Hey.
What?
Ni gani?
Na bado ulikataliwa. Tunaenda kufika hapo.
Yeye ni entertainment yote.
Yote na bado ulikataliwa.
Ulikataliwa kwa nini?
Hii kukataliwa, unajua saa ingine but nimai kataliwa. Mi nikiona nataka kunikataa bro, najitoa. Tajitoa mapema sana. Because utanishukisha bro. Nitakuwa chini man. Kuna msee mahali.
Morali wisha.
Alafu unajua shida ataenda akisema ati unajua ni Mike hata Mike November. Yo. Hey, nauma msee. Tafadhali nicheze low nikiona kaa vibe ingiani. Friend zone pale wekwa kwenye box, hiyo box ifungwe na manila. Unajua manila tunaweza kata anytime.
I tell you.
Mi huona wanaume ukuwa offended akirejectiwa na dem mwenye haku expect atamreject. Okay, by dem I think mnakuanga na specific expectations za madem. Maybe dem ako.
Like kuna
Kuna levels.
dem hafai kukataa mtu.
Si unaona, that's what I wanted to say.
Like that is just there. Kuna dem hafai kukataa mtu.
Kwa nini? Kwa nini?
Yani like sijui ni explain aje, but kuna tu dem hafai kukataa mtu.
Reason.
By us kukukatia, we just trying to give you some self esteem, eh? Wewe pia ujue uko class. Wewe hauna anything alafu unakataa mtu. Hiyo audacity unatoa wapi? Hauna mbele, hauna nyuma, hauna sura, hauna gere, hauna chochote, hauna hela, alafu unakuja kusema ati nilimkataa. Unatoa the audacity ya kukataa mtu wapi?
Ah, hujaongea poa.
Ngoja kwanza bro, bro ngoja kwanza.
No, see, no, there are ladies who I know, not speaking but there are ladies who should not say no, they are hapana.
Kukua kuna kama una mbele na nyuma ni
No, yani hauna, mimi sisema
Yaani bro anajaribu kusema kukatiwa ni kama unajaribu kusaidiwa.
tunakusaidia alafu unakataa. How?
Jaribu kupandisha hiyo ego yani na self esteem yako ikuwe
Like unaanza aje?
Aki mtu akiwahi niambia ati alinikatia kunisaidia.
pale.
Unasaidiwa at this particular, kuna tu wale usaidiwa.
Like ndio hiyo ego pia isi.
Ndio upi ufeel I'm a lady, eh?
Unajua kuna ile kitu huwa inasemwa that
So mtu kaa huyu hafai kukataa. They're not supposed to reject you.
Anakataa. Uta regret.
ni iko hivi, unajua huwa inasema ukikutana na mademu watatu na wawili ni warembo na mmoja, sorry to say, anakaa venye anataka. Ukitaka kufika
Kuna hao wanakuaga by the way. I think that kama
Lakini acha nikwambie, see, I thought we're in this generation where like where sura sio kila kitu.
where what?
ati nini?
Ati ukae na mtu
Neke.
Si mnasemanga mwanamke ni tabia ama what do you guys say?
tabia gani?
Si
No.
Sasa tabia zao zote zimeharibika, so tabia tulitoa.
mnasemanga mwanamke?
Unajua huwezi kuwa, kuna vitu mbili tu. Huwezi kuwa huna sura, hauna mbele, huna nyuma, alafu huna tabia.
Na una tabia. You must possess something.
Like at least kuwa na kitu, kuwa na kitu.
Kuwa na kitu.
At least unasema huyu nilimpenda juu ya wenye maboy wake kuuliza ulichukuaje huyu, unasema huyu ni tabia manze.
So let me ask. Ukiendea huyo dem mwenye mnasema mna describe anakaa vile anataka and then akureject. First of all, what was the purpose ya kumwendea in the first place?
Wewe tunamwendeanga ndio tuweze kufikia mabeshte wake. Kama hujajua.
So si ati unamwendea, let's say ako peke yake, venye umesema like mnamfanyia favor. Let's say ako peke yake and then hange kureject. Let's say she would have accepted.
Hakuna venye anaweza kataa sasa akiwa peke yake atakataa.
Hawezi kataa.
Kwa nini anakataa? Naona mabeshte wake wenye tunaweza taka. Sijui kama una get hii picture yani.
Hawezi kataa.
Siget.
Unakataa aje na uko peke yako? Ile ingine tulikuwa tunakujia tupate mabeshte wako.
What
Like you guys have never been rejected by someone who you didn't expect her to reject and just take your L and leave, like accept tu.
No, you play cool. Hapo sasa ndio ile unaingia kwenye boma, una play cool, unamwambia uko fiti, unajaza jaza mastori hapo.
Lakini wanaume mnakuanga bitter sana dem akiwakataa.
Nani?
Let's even look at the normal scenarios zenye hata unaonanga hizi scenarios, unaona tu maybe vijana wamekaa kwa mtaa, dem anapita. Maybe tu anatry kumattack ama kumpea compliment ama kusema vile anakaa, dem akose kureply ama alenge. Venye hao wanaume watamtusi.
Vizuri.
I've never understood why guys take rejection so badly.
But pia mi niko na But pia mi niko na question in that context that unapita mtaa na maboys wamekaa base na wanakupea compliments na unakosa kujibu. Now here comes the question. Maboys wamekaa mtaa, wewe umepiga look yako sa unataka kutoka kwa kina nani? Sisi ndio tuna
Kwa mtu mwingine.
Unataka nani ya compliment?
represent hiyo gang ingine. Sisi ndio tuna represent hiyo gang ingine.
See, that's the main point where tunaongelea rejection.
No,
Like huyo mtu hataki nyinyi, anataka mtu fulani.
Mgani?
Like
Nani?
Nani? Ni mgani?
mwingine mwenye si nyinyi.
Ati una reject mtu.
Mgani?
You see, rejection is not a very easy thing as it looks like. Ati una mtu anakujaribu, mtu anajaribu anakusalimia alafu unakataa.
Rejection is just rejection ni just about choices. Like choice yangu si wewe, choice yangu ni kitu ingine au mtu mwingine. Like my choice is just not you.
Bro, tuseme hivi sasa.
And you should be okay with it.
Tuseme hivi ya Fiji. Wewe utafeel aje ukinikatia na nikureject?
Hata mi nimerejectiwa and it's normal. Madem tuna accepting rejection.
Huh? Ati it's what?
It is normal. Ha!
Huh? It's what?
What is normal? Rejection.
Bro, hiyo imetoka kwa mdomo, haijatoka kwa roho.
Una joke. Hiyo ni mdomo. Unaumianga kwanza, unaumianga roho. I've seen ladies kill themselves.
Hey.
Wasichana wanajinyonga juu ya kukataliwa.
Ah, rejection ni normal.
Bro, mimi wale mademu wamenipigia story wamekuwa rejected. I wish that man could die. Yani, bro, ati dem amerejectiwa. Anatamani dunia ikumeze bro. Hakuna kitu kama
Hakutaki.
Imagine ni normal.
nini? Kwa roho yake anasema kwanza utaipata dem mwingine hata. Na kwanza nikijua dem mwenye unataka, namwambia wewe ni chali yangu by force.
Kama mimi.
Wanakuwa nene ni hapo hivyo sasa kando yako.
Ai, akuja anakudanganya hapa
If
Hakuna.
ati ni normal.
one thing I know, ladies take rejection very heavily, very
We personal.
No.
personal. Like it's, unajua unakataa nini?
No.
Yaani unajua unakataa nani?
Unakataa nani?
Wewe unajua machali wangapi wamenitaka?
Unajua machali wangapi wameniapproach na sijui nimewakataa?
Hakuna.
Like unakataa nani? Bana ishi.
Alafu una show interest we.
We, ladies take
Ah,
Hakuna.
rejection heavily. Let me tell you.
sisi yetu.
It's simple. Men are chasers, men are, you know. So for them rejection will not be so heavy.
Exactly.
Wako like,
Ni
It ni
hata kazi unatafutanga
kitu ya kawaida.
ni kitu ya kawa.
inakosekana. Lakini sasa imagine a company calling you alafu katae. Unajua venye company inafeelingi. Wanakuwa like, "Kai, we are giving this guy an opportunity," alafu anaacha. Anajua ni watu wangapi tumetupa CV zao, anajua. And then wewe unakaa hapo ka dem, rejection za kumaliza, unza konda.
Kwanza kwa dem.
I get your point.
Unza konda.
Kwanza kwa dem.
I
We.
Nimeona hapo umepiga thought moja true sana.
Ako like, hey, we una joke.
You know what we are talking about.
No, I get your point. I get your point. Lakini imagine rejection kwa madem is we take it the cool way. Like
How? Which cool way?
I think hata nikwambie, even though tunaitaking in a bitter way in that naweza endea brother yako later on,
You see,
Mademu
ama baba yako,
now it's coming, bro.
wa bitter.
Now it's coming.
ama baba yako, ama
Yes, it's coming. That's where we are heading.
Mademu wa very bitter.
Now bring it on.
Anaenda kutafuta wale wenye karibu na wewe, wanaanza kuattack wote. Unapata na date baba yako juu yako.
Bro, wanasemanga ukinikataa naendea brother yako. Ukinikataa naendea budako, uniite mother.
I go date your father.
Uniite mother.
Ai. Ladies, no.
Now, ndio tumefika hapa.
Ladies take rejection very badly. Very badly.
but not all of them.
No, hata wewe.
No, a majority, 99.9%.
Tuongelee tu wewe 99.99. The only person
Mi sijai rejectiwa na nikaendea brother ya mtu, sijawahi.
Lakini umeendea nephew wake.
Lakini nishaendea beshte ya mtu.
Wow.
You see?
BFF.
You see?
This is a representation.
And it worked perfectly fine. Actually, that was my soulmate actually.
To prove a point.
Ni kama Mungu alitaka huyu ani reject ndo nipate soulmate.
Hapana, hakuna. Unaona chiki venye anajipsych ati hiyo ni kama God alitaka huyu ani reject ndo nipate huyu. Nothing. That was just your plan to give a message.
God alinidirect huku.
Hakuna.
Afisi wanasema hivi.
God alinidirect kwa soulmate wangu. Huyu si alinikataa nika.
Hadi ukiwa na hilo unasema sajaja enye there was a reason for this.
Unaanza kujipea psych.
Yaani ulinitoa kwa paraffin ukaniweka kwa mafuta kwenye iko sawa.
Si ndio? Sometimes rejection is a good thing. Sometimes unaweza reject. Sikudanganyi, ni ka tu jobs. Kuna job inaweza kureject, kumbe there is a better one.
Hiyo ni job. This is Hapa.
Even relationship. Mtu anaweza nikataa and then maybe brother yake ndo the Perfect catch. Or budake. Perfect catch.
Lakini sasa unaona hiyo si shida. Brother yake anza kuwa perfect nini, babake ama nini, anybody. But the fact is the person you first wanted, the first love, like the first person you admired.
It's
Ule hata unakuwa na budake lakini uko like kai bado alikata tu. You always like kuna kale ka kwanza, hey, oh jui bana.
imagine
Yaani kuna ile thought iko ndani yako.
Ile thought tu, hata si kitu yote, thought tu uko na vitu juu alikataa, sasa unatafuta
Ah, hiyo
so ako ka feeling kanaweza tu disappear, imagine.
counter. Not very easily.
basi hiyo si feeling hiyo
Just because I once liked you or wanted you doesn't mean I'll still.
basi hiyo ilikuwa last, haikuwa feeling.
The same way unakatianga dem and within 2 years you don't feel it anymore.
So you call, you see why do people getting in the bracket?
Cousin, I don't want you anymore.
You already want them. That is why you are closer to the ladies. Like ladies take, in as much as unakataa, ladies take rejection very heavily.
Ukishani reject, aki siwezi kupatia even a single second of my time.
Now that is
And
I cannot
real.
that is what you are talking about now.
Yeah, now that is what we are saying.
give you a single second of my time.
Now that is what, thank you.
Like, I take that rejection and hata ukiwahi ni text, woo, nikata sijai kutaka ever.
Thank you.
Bro, sijui kama unasikia hii story vizuri wewe.
No, bado ananipoteza.
Umesikia hata why tena.
Si ndio? Mtu asha kureject, what are you still doing there, texting them or talking to them?
As in so let me ask you this. What could happen if we men could be doing the same? Like if you reject me today and you text me tomorrow saying hi, and then I say hi, aki nisaidie na credit ya 50, and then we vanish, you don't talk. Unajua utanichukia sana.
Well, nita understand kwa nini ume vanish.
To understand.
Yeah, I'll understand.
Like to understand.
I'll understand because mwanaume hata unaweza kuwa ulimreject but interest anaendelea tu kusumbua and I don't know if guys know how to take rejection, by the way.
Anatia tu bidii bado. Anaendelea tu.
We don't take rejection.
Mwanaume anaweza kusumbua for years, years.
Lazima tuendelee. Like men push, men push every single day. Like every single day, every single day.
I have never understood kwa nini.
As in sisi ku give up ni ngumu. That's why you see men.
But what if someone directly tells you, "I do not like you, I do not want you, kindly stop pursuing me, leave me
No.
We continue pushing.
alone"?
At the end watakutaka.
There's always, yes, there's always that man.
Unajua hiyo ni harassment.
Si harassment, hapana.
Ni harassment.
That's how nature
Huh?
That is harassment.
is.
No.
No, hapana. Hizo ni vitu siku hizi mnajaribu kuleta.
Ni harassment.
This is what is happening.
Nimekwambia I don't want you, leave me alone.
Haya.
Unashinda ukini.
Now let me tell you something. Do you know around 40% or 50% of ladies na wenye wako nao ni wenye walikuwa rejected in the first place, na the man pushed harder mpaka ule akachange mind. That is how women are.
Okay, yeah, that.
Anaanza kusema ati maybe nikimpea chance, maybe anaweza kuwa better, maybe.
Maybe nikimpea chance.
Lakini the first time na ulifanya nini? Ulinikataa. But you see, as men we like to prove points.
So uta harass mtu for years mpaka akubali.
And hata tu you see na venye anaisema hivyo, you are calling it harassment.
Why are you calling it harassment? And at the end of the day you will get in.
Mwenye alikuwa nakataa boy, alafu I don't know if you saw it, ndio amekataa boy, amekataa boy, so boy aka left.
Yeah. I saw that. Akajitoa.
Alafu now he comes late in 3 years, ndio 3 years later, 3 years later anakuja kuuliza why do
Oh, niliona. Ati mbona maboys give up.
Men give up so fast.
we have that time to waste? And if we continue even asking you for 2 days, unaanza kusema ni harassment. See, ladies, I'm not lying to you, the things ladies are picking up today are slowly haunting them.
Yo, bro. Hey, ni
Okay, let me no, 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 no.
Wenyewe tu. You say, you see, it's very simple.
Let me differentiate the two.
Hata nikwambie. Now let me tell you why. Everything ladies are taking today is slowly haunting them in one way. You behave to be too much independent. Men don't even care about you. At the end of the day, you cry.
yes.
You pretend to say, oh, mimi, I don't want somebody to harass me because they are just trying to pursue you. Unasema ni harassment. At the end of the day, after you're 40, nobody even cares about you. Utakuja tu kuuliza venye walikuja kuuliza. Wanaume wana give aje hapa haraka? 2 years give aje hapa haraka?
Bro, mi hata nilishangaa.
Acha nikuambie, niliona hiyo post ya.
Bwana.
Let me tell you the difference between harassment and pursuing someone even if it's for 10 years. Harassing someone is this. Umekuja umeni approach nikakwambia, "Bro, I don't like you," or maybe I don't want to be with you, or I don't find you attractive, or
That is always your first response in every
whichever the situation, then I tell you, "Leave me alone." Unaona, like, bro, niache tu. Then maybe coincidentally, maybe uko na namba yangu or something. Harassment is you calling me 10 times, 100 times, sending me messages a million times, nikikuwa mahali you're popping up, uko tu kila mahali, like you're in my space mpaka hauni allow nijiexpress.
Ni mapenzi jamani.
And even to a point nimejiexpress nikakwambia like niache tu, or maybe it's not a good timing for you and me, like just let me be. Mtu anakupigia simu mpaka saa 8 ya usiku. Oh, sijui, like
But you see that
Kuna alafu kuna pursuing. Pursuing ni ile someone will just send, even hata ukilenga hiyo message, they'll just send you a good morning message, just send you a polite message in the evening, utalenga. Kesho yake akikucall usiposhika hata call tena. That is someone pursuing you. One day utajiambia, "Ah, hebu nishike hii call, maybe tunaweza ongea." But you know someone harassing you ni mtu anakupigia simu upumui 10 missed calls, 5 missed calls, mtu anashindanga tu, "Hey, hey, hi, hello, hey."
Ah, sasa huyo ni obsessed. Huyo sasa si mwenye Ah, huyo sasa ni obsession.
Huyo huyo ni mtu ashakataliwa.
Ah, ah, hiyo unani harass.
Yes, huyo
Ashakataliwa. Huyo ni mwanaume mwenye ashakataliwa mara nyingi to a point anasema, "Huyu akinikataa mimi sasa najinyonga."
Exactly.
That is the reason as to why atakucall saa 7, saa 8, saa 9, saa 10.
Ako obsessed, yeah, obsessed.
Pali huku atapia.
But mna agree kuna hao watu, si ndio?
Wako.
They are there.
Sasa hao ndo watu wana harass mtu. You get the difference? That is harassing someone.
Lakini mwenye
Umeshinda unamtumia messages, "Hey, hello, hello." Let's say hata mtu maybe ako na boyfriend, girlfriend, you're calling in the middle of the night. Unajua that's a weird situation. Mtu anakucall saa 8 ya usiku, hauna hata explanation as to why hii call inaingia saa 8 ya usiku. Ni juu kuna fala fulani anashinda amekuwa harass.
Pick the call, mwambie, "Buda, sikutaki. The person you want hakutaki. Please leave."
But sasa hiyo ni obsession ama?
Kuna wagonjwa kama hao, kuna wagonjwa.
Wako, they exist.
Na hao they are sick. They are sick. By the way, ukipata mtu, as a lady, if you find a man mwenye anakuharass hivyo, that guy is already sick.
Block Just
Anahitaji mental nini nini nini, is mentally disturbed because amefika ile point yenye amefika ile point yenye wewe ukimkataa.
Ati mentally disturbed,
It's true.
It is true, by the way. I'm telling you because men talk, wanajua hizo vitu.
Mentally Disturbed na mapenzi labda.
Kabisa. Amekataliwa maybe 1,000 times, ile amejiambia tu, huyu akinikataa najinyonga. Na mtu aniambia kitu yote. It's like how a lady
Hiyo ni wazimu. I think those are people who don't know how to handle rejection. That's why nakwambia, like, those are people who don't know how to handle rejection.
Exactly, yeah.
Like her believe tu mtu anaweza nikataa na ikakuwa tu sawa. Do you know someone can reject you today and in the next 2 weeks mko naye?
Yeah. But you see,
So there are people who don't are accepting hiyo, like ati mtu ameni reject tu like
Anakaa chini anasema, na huyu amenikataa.
And you see, pia inaonga tu hivi in the same way, in the same way, you see, there's a story we are talking about rejection and ladies handling rejection very badly. Unapata boy amekata tu dem in a very innocent way, amesema tu, "Ah, hapana," ama mwambie hata kuna mtu. Instead of the lady stopping, ameacha, anaanza ku mark territory yenye tayari iko marked. Anakuwa hapo kufanya nini? If you want anything, they are there always around you, kila mahali.
Let me tell you why.
Ameanza kuambia hivyo, tulia tu kwanza, ameanza kuambia marafiki zako, ameanza kuambia marafiki zake you are dating and you are not even dating. Hata nini?
Acha niwaambie kwa nini.
Why? Why do ladies do that?
Acha niwaambie kwa nini. Do you know chances za mimi kuwa kwa nyumba na nyama, if I have a dog or something, na niache hapo nyama, chances za hiyo nyama kukulwa ni 99.99%.
Si ndio?
In short, wanaume hawajui kukataa chakula. And by chakula I mean ladies. Most guys don't know how to say no.
Thank God I'm not that.
No, most guys do not know how to say no to ladies.
That is true.
Like, so most ladies wana believing hii, hata ukuwe unakaa aje, hata ukuwe aje, mwanaume haezi sema no, like haezi sema no.
So they try to prove a point.
In due time atakubali.
So unajiambianga tu huyu ni kukata, maybe circumstance or maybe ako na stress Akipata opportunity tu hivi, nayo nayo.
Lakini akipata tu opportunity.
You see, at the end of the day, nyinyi ndo mna force.
So
You see, let me tell you.
Sikuforce.
Now let me explain it to you why.
Sikuforce, wanaume wote ukaa na wanaingianga kwa hiyo trap.
Hata ni explain by the Hapana, hata nikwambie mbona wanaume pia ukuwa men are
Hapa.
Ati hapana.
very simple people.
Hapa.
Men are very simple people. Nishakukataa, si ndio? Which is different with women.
Yeah.
Nishakukataa, si ndio? As a man. Alafu you keep on coming. You keep on coming. Wewe ni siku moja ndakukubali, unakulwa, you we go home. Usinyi unalia, mimi silii.
Sasa unaona, in the long run amekula hiyo nyama ama hajakula?
I'm just, you see, no, let me tell you one thing. Let me tell you, at the end of the day, at the end
Ati huyu ni kama kuna venye ananidai, sijui anajali.
Bana. Hawaongeangi straight.
Sis, niambie unanitaka. Hii story mingi achana nayo.
Ati how are you today? How was work? Sijui nini nini.
Anakucompare.
Bana, di bana.
Ati mimi niko tu kwa kitanda nalala, acha nini?
Ati mimi sasa, alafu anaongea upuzi, nimelala tu, ati niko tu kwa duvet.
Ati niko tu solo.
Nimekaa tu peke yangu. What are you saying? Alafu hiyo nyama ikikulwa utaanza kulia. No.
Wewe niambie unanidai bana.
Hiyo nyama isipokula itaharibika.
Wewe niambie unanidai. Mimi, let me tell you something. Mimi kama ni mimi bro.
Nimeshindwa kutetea girl child.
Na unataka kucheza hiyo cartridge hiyo, nitakuacha ucheze hata 10 years.
Kulio nyama isiharibike bana.
Na play along na wewe tu.
Twende.
Uko poa? Eh, niko poa. Niko fiti.
Tutaenda till the last. Wewe kama unanidai, you see, like us men, if I'm shooting your shot to you, takwambia mimi yenyewe mimi hukudai. Lakini ukiniambia kwa sasa ni noma, though nita pull back, lakini stand zangu bado nitakuwa
Umezeeka, unacheki tu kwenye palikako.
On toes. Nasema tu.
Mbona in short hamjui ku accept rejection?
It is not easy.
Tunajua ku accept. Tunajua ku accept rejection. It's only that sisi tuko accept rejection, tuko na shocks. Zikiingia zina bounce, tunasema iko fiti, ni normal yani. Lakini dem atumeshindaje, atumekula, atumeoga. Like what? Niambie unanidai.
Unakataa dem anaanza kuambia, "You know, I don't want to lose a friend like you. You know you are very true man."
Alafu anaanza kukuita ati bestie, bestie.
The accuracy.
Ati bestie,
Why are you telling me you don't want a friend like me? Nimemkataa.
Hakuna, bro. Hakuna kitu hakuna.
You see, that was telling her, rejecting ladies is very hard. Juu unamrejectingi, alafu kuna siku tu unajua being a man is very hard by the way.
Unasikia ametokea kwako na chakula.
Wewe by the way, ndio hiyo. Unakataa tu mwanaume vizuri.
Si juu au kusema directly sitaki.
Hapana. Tunasemanga directly.
Sema nikuletee chakula.
Aje? How?
Wewe niambie unanidai bana, hii story kama tunakufa tukafunge, kama tukafungi tuachane nayo.
Ati wanazunguka bana.
Ati sijui umeshindaje, sijui hata mimi niko kwa bed.
Yeah, that is because, acha nikwambie, that is because men are the ones who are meant to shoot their shot and chase for the ladies and not And not vice versa.
Then stop doing what a man should be doing.
So it happens that if you're a lady and uko interested in the guy, chances za wewe kuenda straight forward na kumwambia, "Hey, I like you," ziko minimal. The ladies who do that, but chances za hiyo situation kuhappen ni Because high chances unajua dem anaweza kuja kuambia na akuwe rejected, and that is a blow.
Now in the same point. And in the same way.
That is a blow. Lady kuambiwa
In the same way, ladies not being straightforward when they want a guy. In the same way, they are always not straightforward when they don't want a guy. Hajui kama mtaki ama that's why men don't give up. Wako like, bado hajui kama nitaki, hajui.
Ai, Sitaki mtu namwambianga tu sikutaki.
You see?
Huh?
Ai, mi ka sitaki mtu namwambianga tu sikutaki.
Ndio maana nimekataliwa mara nyingi. You see venye you're suffering. Karma is paying you right here. Unakataa, unakataliwa. Unakataa, unakataliwa. This world is very funny by the way. Unajifanya jifanya umekuwa very special, very nice. Unaenda kwa ule mtu unataka, anakukataa. Yeye pia anajifanya very special, anaenda kwa mtu anamtaka, anamkataa. Anaenda kwa mtu mwingine mwenye ni very special, anamkataa.
Na si
Hivyo.
Ni life. Sasa nitafanya nini? If I don't want someone and I want to reject them, should I just take them for the sake of sitaki kureject ama naogopa uta? But unajua pia sometimes, hata nikwambie, watu huwa consider the fact that kuna watu, tumeona watu wengi sana, people committing suicide juu ya rejection.
Rejection, true.
Sometimes, sasa nikwambie, sometimes unaweza patana na mtu mwenyewe, I think they are infatuated or like ako obsessed na wewe to a point unaogopa kumwambia no because
Unaona fanya kitu mbaya.
Juu ukifanya hivyo anaweza chukua life yake And then the conscience inabaki kwako.
Eh, huyu mtu anakaa So you just kind of play along even though you don't like them, but you just play along in a friendly way.
But ladies play along wengi basi.
Basi utafanya nini?
The number of ladies do play along hapa nje.
Kuna mtu anaweza kukujia, kuna mtu anaweza kukujia in that if you reject them they can do very bad thing.
Ni kubaya, bro.
Or kuna watu, acha nikwambie, kuna watu wenye ni, there are people who are psychopaths.
Form.
Kuna mtu anakaa ukimreject anaweza kufanyia vitu mbaya, so
Unasema tu hizi mapizza na makredo nikuwe nikizipokea tu.
Bana.
Lakini simwambii shit.
Lakini wanaume pia wachoki bana. But I think with the rejection, I think pia it is something we are taught mapema during the childhood time. Watu wengi wenye wana, I believe tu wenye wanasuffer na history ya being rejected, wanaifind very heavy is because you see, if you're coming from a home where you're given everything without being told leo hakuna, automatically your mind shapes the community and the environment, the society as, oh, kila kitu atakuwa ananipea. So when you find somebody who doesn't, who is not, anakukataa, you feel like, guy is acting something really deep, because ukienda kwa familia zingine, let me tell you, especially hizi familia za Wajaka, you see, nini, these mothers from the Luo land are very harsh.
Ananikataa,
Unafikanga hivi amekwambia hakuna, toka hapa enda huko. Like, una feel inakuumiza.
But
To a point you already know rejection is normal. But ukuje upate mtu mwenye amekuwa pampered and they are very soft, but mama's boy, nini nini, daddy's girl.
Yani anajua chochote atakacho anapewa.
Atapata. Rejection becomes very heavy to them.
Or also people who are used to being taking control over situations.
Kuna watu wako very dominant even in their families, even in friendships, in that wana believe anything wana require lazima wapate.
Wapate. At must, lazima ikue,
Wapewe. You get, eh. So there are people who have those characters in that akirejectiwa anaweza, you know, Anafanya kitu stupid because habelieve anafaa kuambiwa no.
Anaweza fanya kitu ingine very stupid. It reminds me of a story, yeah. It reminds me of a story. I was living in an area where a lady alikataliwa. This lady was a nini from Nyamira, if I'm not wrong. And then my neighbor akamkataa. See, alafu walikuwa wote neighbors. That is a very, very funny fact about this. It's a plot of six people, just so wanaishi six wenyewe. So this guy akakataa this lady mwenye alikuwa amejitolea. Akitaka tu kufua, the lady anajitokeza, anafua. Na huyu boy juu sasa huyu ashachukua nguo. Huyo boy anatulia tu, unafua. Do day pass nini nini, akitaka tu kwenda kununua mboga hivi, anarudi anapata kama huyo dem alishapika, ameweka food ready. The guy ako like, niulize ama nisiulize, juu anyway ni raha. Raha inajitokeza yenyewe. Anaenjoy. So the point when he was refusing this lady, alirudi home. This lady hata si girlfriend wake, but they just neighbors and maybe let me say neighborly friends. When alimkataa tu hivi, this lady went, took everything kwa hiyo home. Ametoka venye ametoka, amezoea kutoka venye ameenda kununua mboga.
Kwa nini?
This time the lady did not ati cook akaeka food. Hapana. Aliingia akachukua TV, speaker and everything that was in that house. Akaenda nayo, akapasua ndogo ndogo hivi.
Woo!
Hivi. Like, I was like, majirani kutoka nje. So, you know, we do not know what to say because this lady amekuwa rejected and her way of, you know, taking in rejection is kuharibu vitu za mtu
Wewe unajua labda alikuwa anafikiria tu hii
imeingiana. Juu ule boy hakuwa anaongea.
Hii na nini yote nimekuwa nikifanya.
Lakini acha nikwambie, mimi si, okay, acha niache kujudge huyo dem. Mimi nishairarua certificates za mtu juu ya rejection.
Juu aliharibu kila kitu. And maybe.
That is it.
Umeona?
That is what we have been waiting for.
Acha nikwambie, I understand that lady somehow.
Rejection sio rahisi.
Umesema relate, ulichukua pepa uka.
Ni the same same story nimesoma juzi ati juzi,
No, mademu wanakuanga dramatic and that should be.
Nimesoma mahali juzi ati mama fua. Unajua mama fua? Ati si venye sasa, for example, me and you, labda penye una stay, mama fua anakujanga anakufulia, anaenda, anakuja anapika, anaenda, nini.
Anaenda, Yeah.
Nasikia wameanza kuget personal mpaka ukileta dem kwa hiyo nyumba.
Wanaanza kukasirika. Mama fua ameanza kujamba hivi. Arunda dem kwa nyumba.
Anakuambia, kuna jamaa alisema ati mama fua alimuuliza, "Na wewe, ama demu wote unaletanga hapa, kwani huchokangi?" I'm like,
That is my business.
Wewe unaingiaje hapa?
Wewe Fua enda.
Wewe fua enda bana. Nasikia mama fua siku hizi wameget personal mpaka kwako akikuja hafai kukupata na dem ama dem yako. Anafaa kukuja afue,
Why?
Mama fua hataki kuwarejesha.
amalize, Ama awashiki kwa
Ama they are shooting their shot indirectly.
Wana shoot shot, lakini anaona hujai. Wewe hujai ona na shoot shot, anakujanga mara kuna siku anakuambia usinilipe. Leo nitakufulia tu, niende.
But unajua, guys pia are not seeing that.
And I think hizo ni vitu vingine.
Unaona kama hiyo yenye huyu amesema. Like, mtu anakufulia, mtu anakuletea
Mi utafua 100 years.
So you see, and that's what I just wanted to say, by the way, if ladies out here, kazi, that's what I'm saying.
Hujaniambia unanidai.
Ladies, kazi ya kukatiana, acheni tu maboy, because at the end of the day, nyinyi hamwendi direct, you see, and you're missing the point when you don't go direct to a man and tell him, "I want you, I love you, I want us to have this and this."
Yes, na hamna shock absorber ya kuabsorb hiyo rejection.
Because wewe utakuwa hapo, Umefua, umempikia, umefanya nini, utajifanya mpaka utakuwa una brag ati, "You know, I am the one who made him sijui successful." No problem. Did you say your intentions? No. At the end of the day, wewe unalia hapo hivyo umekataliwa, si ati huyo boy ana issue.
Bro, story of my life nikuchapie. Mimi kuna dem, yeye kumbe alikuwa ananifeel na mimi sijui. So alikuwa anauza kwa shop. So kuna siku nimeenda kwa shop, nikapata kuna dem mgeni amekuja, but I was just asking, "What's your name?" na nini naweza pata.
Kumbe unakasirisha mtu wa duka.
Alitokea tu out of nowhere na kusema, "Hey, kumbe pia unajua na uchali yangu." I was like, "Eh?
Chali yako yupi?
Chali yako mgani ako hapa? Simuoni." Na ako serious, anaambia, "Unajua kwanga chali yangu." So after mimi nimenunua kitu nimenunua, nimeenda. Kesho nikirudi, nasikia kila mtu ananiambia hapo, "Eh, na leo demu yako hajaingia." I'm like, "What? Demu yangu mgani anakuanga hapa, by the way?"
Ladies and gentlemen, tukizungumzia rejection, kuachwa, kukataliwa, all those kind of things. I do not know what your thought is. Have you ever been rejected? Mtu akasema, "Sikutaki, sitaki kitu yote kufanya na wewe." As a lady, how did you take it? And as a man, How many times do you reject these ladies, manze? Tuambieni ukweli. Juu tunawachaga wengi ni venye tu hataki kusema. You see, we are living in a community where ukiacha dem ni mbaya, yeye anafaa kuache. So men, let us up the game. Wakileta upuzi, tembea, tembea. Let us show them we got this covered. Ladies and gentlemen, we are talking about being rejected. Tuambie, what do you think? Is rejection an easy thing to handle? Na kama is an easy thing to handle, tell us your steps of handling it. As we get into that, tukimaliza maliza show.
Lakini acha nikwambie.
How do you handle rejection? Tuongelee hapo.
No, acha niwaambie. Hiyo part yenye nimesema nilirarua certificate na danga.
Ah, kumunda hujiletea. Tushajua ni ukweli. How do you handle rejection?
A rumor is never true until it's denied.
It's around the corner.
Unless it's denied. So, hiyo tumekafunga hiyo.
How do you get to handle rejection?
I think the only way you can handle rejection is just self-care.
Tusaidie tu mtu.
You know, like, just sit down, think about yourself, like, just fikiria worth yako. Jiambie he's not worth it.
Niambie mimi ndo kila
He doesn't deserve me.
He's not my type.
He's not my type. He's ugly anyway.
Hapo kwa ugly underline.
He's broke anyway.
Hapo kwa ugly underline.
He doesn't have money.
Hawajawahi kosa kusema hiyo.
Hizo leni zao, una venye nazijua.
Sasa alikuwa anakutaka, you are the handsome Superman.
Everything.
Lakini ukimkataa, you're ugly by the way. I was just trying.
You're ugly anyway, broke anyway. I didn't want you. I was just trying.
Okay.
Your brother is better. No, but anyway, how to handle rejection. I think first things to ni self-care.
Wacheni hizo.
Ah, sawa tu.
No, but hizo ni terms zenye watu
Yes.
True, true.
hujiambia kujiconsole.
Lazima ujiconsole basi.
But the only way you can console yourself, ndo nimesema tu like self-care, and I think if you have support groups or support people, you know, if you have support, your family, your sisters, your brothers, ongea na mtu mwenye atakukumbusha your worth, akukumbushe how special you are, you know, as a person.
How special you are,
And rejection should be taken as a normal thing, you know. If you can accept a rejection ya job, kama unaweza take hiyo, unaweza take rejection ya ukiwa home, ukataliwe kula kitu fulani na mama yako, ama ukiwa supa na mama yako akwambie hiyo hatusikununulii hiyo. That is also rejection. If you can handle those types of rejection, ni vitu za kawaida.
Safi, safi, safi kabisa. Acha tusikie,
Mimi Mimi, this is what I can say about rejection.
tusikie unasema aje.
Hata mimi nimewahi kuwa rejected, but mwenye alinireject hakujua ati amenireject. So the only way to come out of reject, hiyo shit ni bitter in the first place. Mi nikiona unataka kunikataa, I'll make sure you're my friend maybe. Ndio to neutralize this story, bro.
Akili mtu wangu.
Tumia brains.
Lazima.
Ukiona unataka kukataliwa, Kuwa rafiki.
Kuwa rafiki. Jiweke friend zone mwenyewe, jiweke.
Friend
Sasa hiyo unaweza umia Because unajiambia.
No, unajiweka. Ushajua.
Ushajua na Yes.
Ushajua, unakuja kuambiwa. Accept.
That is
Sasa ni uchungu the fact that ni beshte yangu na najua anitaki.
Hapana.
It's more painful.
No, unakubali mapema.
Unakubali mapema, in short.
Unajiweka friend zone.
Unajiweka friend zone. Unamwambia, "Yo, bestie, bestie."
Yo, yo.
Bestie, bestie.
Unaanza kumuita my brother.
Bestie, bestie.
My sister.
Unaona sis, ukipata chali anataka kusumbua, niko hapa as a brother.
Mwambie hivyo. Akili mtu wangu, I love your mind, eh? Safi sana. Akili mtu wangu.
Jaribu sana.
Jaribu.
Jaribu sana kutoka kwa hiyo design ya kurejectiwa.
Before.
Ukuje before. Mimi nikiona nataka kunireject, even though hata mimi nimereject watu, juu kuna ule mtu feel tu vibe yake, but sita kureject in a direct way. At least ndio ni massage ego yako kidogo, nitaleta stories zingine za kutuleta ubeshte na kuambia venye niko na sijui nini nini, tunaweza fanya nini nini. As in, usifeel that offended because rejection kwa dem, but the best way ya ku accept it is a normal thing. Jiweke friend zone we peke yako.
Tulia, watch from afar.
Na ucheze.
Akibreakiwa hivi unasema, "I'm here for you."
Bestie, bestie.
I'm here for you. Anabreakiwa, "I'm here for you." Akikataliwa huko nje, "I'm here for you."
Wow.
Ile siku atachoka kuzunguka.
Lakini we penye huko unajua ni Mungu ananilifanyia kazi. Mungu analipisha zile kulikataa, alikataa. Ndio sababu anakata hiyo. Anakata.
Maintain position yako hapo.
Maintain.
So maybe mimi sina ubaya by the way.
By the way, bro, you are not supposed to say that akisikia, but now
Nishajua. Now I know.
Anyway, you can do nothing. You can change nothing. Hizo ni tactics zetu za kuishi.
Now I know how to handle guys.
Utashangaa. You cannot handle guys.
That I'm about to reject.
Okay.
Akijiekaeka friend zone hivi hivi.
Uzuri mimi na wewe hatuwezi kataliwa, kweli?
True.
Tukataliwi bana.
Unakataa aje?
Wanatukataa aje?
Unakataa aje?
How?
Like how do you kwanza wacha kwanza umenikumbusha watu mko November, mko December.
Mko na ujinga. Hey.
Unakataaje mtu from the lakeside? Mtu ambaye amekuja hapa for a period kukupea raha, unamkataa aje?
How?
Kama unataka heartbreak, endea watu wa Lakeside.
Tulia, I'm telling them for true.
No.
Unakataaje Mjaluo sahi?
Kama unataka heartbreak, endea watu wa Lakeside.
Any lady who doesn't have a Luo boyfriend doesn't have
Life.
Thank you.
Kwanza you are living in the bush. Unaona, huwezi, kila mtu ashabook mjaluo wake.
You have not experienced nothing. Yes.
Kama hauna book wako mapema, sherehe zinataka kuanza.
Wewe ndio uko single. If you don't have a Luo boyfriend, you are single.
Yes.
Iko tu hivyo.
If you have never dated a Luo boyfriend, you don't know what love is.
Mnafikiria hatujapitia hizi mapenzi za Luo boyfriend?
Wapi nyinyi mnapatanga watu wanajidisguise kwa Wajaluo?
Nyinyi mnapata vitu ngenge.
Kwa Kijaluo wanasema gik moko wako. Vitu imetoka huko.
Vitu ziko tu. Any Tom, Dick and Harry mnataka kuchukua.
Hiyo bado. Hiyo bado.
No.
Bado.
Get somebody special from the lake.
Mtu anakuita majina yenye hata wewe unasema.
Unajua watu wafikiri, mshajiuliza mbona tukuli.
Mko na ujinga sana.
Anyway, ladies and gentlemen, tukiongelea tukimalizia malizia Mark November.
Yes sir.
Tuambie unafanya kazi fiti huku nje, so maybe tu tusaidie hapa kidogo. Ishia tu na kale ka ngoma kako kakali.
Tunataka kustream Mike November.
Ya kale ka ngoma kakali utuambie, na unatoa vitu mzuri mpya gani, lini, wapi?
Niko na video mpya imedrop 2 weeks ago. 1 week ago. I think it's 1 week old already, right?
Haijakaa.
It's 1 week old. It's a hip hop trap.
Yeah, nice.
I have another video coming up before this December ends. I have so much work. Niko na EP nimerelease last year. Nilikuwa naifanyia kitu inaitwa The 13th King, The Rise of the 13th King.
The 13th King. I've listened to that EP, ni kali.
Chapteni. Ngoma leads.
Inaitwa
By the way, kwa watu wenye hawajui nishaifanya song na Max. Nikianza my musical journey.
lakini
Ukirap.
Nilikuwa rapper.
Ngoma leads, umwambia?
Ngoma
tulitesa hii
Ngoma leads.
kali.
Nairobi, by the way. Tulitesa hii ilikuwa December tukitoa hiyo ngoma.
Na hii ni yetu.
Ilikuwa kitambo 2017 huko.
Chezo ita tumekaa, but niko na EP imetoka, nilitoa last year. I've been doing something called Road to Album. I've been getting views from people. Afija alifaa kukua kwa hiyo kitu, but ulikuwa busy.
Yeah.
Ama ulikuwa unanireject?
Nilikuwa around when they were shooting.
Alikuwa na kureject tu chini ya maji.
Ama ulikuwa unanireject kama
Nilikuwa around wakishoot, alafu akani reject, akaniambia ni shoot next time.
So mlirejectiana.
sawa tu.
Hiyo ni goal goal.
Ilikuwa last year, iko na 1 year. I've been doing Road to Album. Nimepata views za watu kadhaa, producers, DJs, fellow artists kama Fija. Fija yake nilipata off air. Niko na hizo zote YouTube pale. So I've started dropping singles and I'll be dropping singles until mseme mmechoka na muziki. I've got some good songs. Afiji, sio umesikiza ngoma zangu zenye sijatoa.
They're amazing.
Something's dope.
Safi sana. Wakutafuta aje? Wakutafuta aje mtandaoni?
Mike November Music on all social media platform, but kwa social music platforms, iTunes, Deezer, Apple, Spotify, Mike November. I'm the only Mike November there.
Why November?
Ukiandika tu Oh, Mike November.
Mike November.
Mike November. My name is basically Maxwell Nyaudo. So that's MN. I took the abbreviations. Venye wanaandikanga, sio wanaandikanga wapi? MN. So mine is Maxwell Nyaudo. So I think you guys have ever heard of hizi vitu za polisi wakisema sijui Sierra Allo Tango something. Simesikia hiyo? So for M in that coding inakwanga Mike, and for N is November. So I decided to code my name, nikaiweka Mike November. So inabeba the coding and the real name, Maxwell Nyaudo Mike November. So it's only the coding, and that's how I came up na clothesline.
Jina kubwa, jina kubwa, jina kubwa.
Yeah.
Tafadhali tafuteni pale Mark November. Kazi safi, let us tufike pale. Kutoa comment yako. Hujatoa comment yako hapa tu unataka kwenda kata kutoa comment huko.
Wasini celebrate kama nimekufa.
Aende stream music.
Celebrate mzee sahi mzee mapema.
Wanipe flower.
Give him his flowers now.
Yes, if I'm still alive, I'll really appreciate.
Na kama mnataka kumkatae pia mkatae baadaye akishakufa.
Lakini mwenye ameni reject,
Rejection.
Mreject kama akishakufa.
mwenye atani reject na mweka kwa video next, ndio akuwe close. Nitakuwa nikiona video nasema, na unajua huyu aliyani reject.
Ah, safi. Tamu.
Mbona ujinga sana.
Nice one. Ladies and gentlemen, this is Relate 360. Tukifika hapo langu, it is very simple. For the men, mwanamke kukataa, usisumbuane. Jenga capacity. Build. Wacha akae kwa TV asemange nilimkataa. Wakimuuliza ulimkataa aje? Are you stupid? Jicheke mwenyewe. Ladies and gentlemen, that is how we do this thing.
Bro, uko na brains.
This is how we do this. Akikataa usisumbuane. Yani ati zile kuchase for 1 year, 2 years, hizo tulimaliza. Siku hizi anakukataa, next. Anakukataa, next. By the time unacho wa 10 huku nyuma, Wanakaa hivi wanaanza kusema, "Kai, tulimwachaga." Ladies and gentlemen, that is how we wrap it here. Lakini leo simalizi, wacha Fiji afunge na za kwake.
I think what I can say is success is a good revenge for rejection. Mtu akikureject, just work on yourself. They'll wish they had you.
Kabisa.
Shida wanarudingi tena kukudisturb peace, bro. Ushakuwa successful. Sasa tena zile ma rejection ndio zimeanza ku come back bana. Sasa
Imagine watu wako successful wana facing rejection 0.01%.
Ona, Okay, mimi nimepitia hiyo. Unapata text mtu sijui alienda akakutafuta kwa Facebook sijui nini.
Oh,
Tafadhali usinikubali kesho.
ukinikataa leo usinitafute baadaye. Nini? Relate 360, thank you very much for watching. Bye bye.